Mpenzi mtazamaji, karibu kwa uchambuzi wa lesoni juma hili, ikiwa ni katika somo la 4 na mada ambayo tunaangazia katika juma hili ni kushiriki utume wa Mungu, ikiwa ni katika wiki ya Oktoba 21 hadi Oktoba 27. Na kama ilivyo ada, kabla ya kuanza tutapata ombi kutoka kwa Mwalimu Antoni.
Tuweze kuomba. Tunakushukuru Mungu kwa wema na fadhili zako. Asante kwa sabato njema, asante kwa neema zako, asante kwa kutulinda na kutuwezesha kuwa hapa saa hili. Tunapoenda kujifunza somo hili la leseni, Roho wako Mtakatifu akawe mwalimu wetu. Ni katika jina la Yesu naomba hata na kuamini.
Amina.
Amina.
Naam, fungu la kukariri linapatikana katika kitabu ni cha Yohana sura ni ya 13 aya ni ya 34 na 35.
Linasema hivi: amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi. Ninyi mpendane vivyo hivyo. 35 Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa nyinyi.
Naam, kuna mambo ambayo tutaweza kujifunza katika juma hili kuhusiana na upendo. Na sijui kama utatusomea kitabu ni cha Warumi 5:8.
Warumi 5:8 inasema hivi: bali Mungu aonyeshe pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi.
Kwa hivyo Mungu anaudhihirisha upendo wake kwa sisi kivipi?
Kupitia mwanawe anapotukufia tukiwa sisi wa dhambi.
Kwa hivyo ukisoma katika kile kifungu cha Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata
Ulimwengu akamtoa mwanawe pekee,
ili yeyote atakayeamini.
asipotee bali awe na uzima wa milele.
Kwa hivyo ni upendo ambao wakati tulikuwa wa dhambi aliweza kujitoa yeye mwenyewe ili kutuonyesha vile ambavyo anatupenda.
Naam. Naam.
Na kwa hivyo tunajua tabia ya Mungu ni upendo.
Upendo.
Na tunajua tunafaa kuakisi tabia ya Mungu. Na kwa kuakisi tabia ya Mungu vile vile tutakuwa na upendo ndani yetu.
Naam.
Kwa hivyo tutaweza kuangalia katika juma hili tuweze kujua, je, tunawezaje kushiriki utume wa Mungu. Na kuna visa ambavyo tutaviangalia na tutamzingatia mzee wa imani Ibrahimu katika visa hivi. Na kabla ya kuanza, sijui kama utatusomea kitabu ni cha Isaya 41:8.
Isaya 41 inasema hivi. Isaya, samahani kidogo. 41 ngapi mwalimu?
41:8.
Inasema hivi: nao Israeli mtumishi wangu, Yakobo niliyekuchagua, mzao Ibrahimu rafiki yangu.
Kwa hivyo Mungu anasema Ibrahimu ni rafiki yake.
Rafiki wake.
Sijui kama utasoma vile vile kitabu ni cha Yakobo 2:23 tuweze kupata shahidi wa pili.
Yakobo ngapi?
Yakobo sura ni ya pili aya ni ya 23.
Inasema hivi: maandiko yale yakatimizwa yaliyonena Ibrahimu alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa ni haki, naye aliitwa rafiki wa Mungu.
Kwa hivyo wanaitwa rafiki wa Mungu kutokana na
Matendo yake.
ya haki ambayo aliweza kudhihirisha.
Naam.
Kumbuka wiki jana tuliweza kuona mzee wa imani Ibrahimu akiitwa na kuambiwa aweze kuondoka katika sehemu yake na kwenda katika sehemu ambayo hakuwa na mazoea nayo.
Sehemu angeonyeshwa.
Kwa hivyo alikuwa akitoka katika eneo lake la faraja ama mazoea na kwenda katika eneo jingine mpya ambalo hakuwa na uelewa nalo.
Naam. Mazoea. Naam. Naam.
Naam, kwa hivyo tunaweza kukumbana na Ibrahimu akiitwa rafiki wa Mungu.
Mungu.
Kwa hivyo tutaweza kuona ni vitu gani hivi ambavyo viliweza kumfanya kuitwa rafiki wa Mungu.
Rafiki wa Mungu. Naam.
Naam, siku ya Jumapili sijui kama utatuongoza.
Kipawa cha ukarimu. Sijui kama tunaweza soma Mwanzo 18 kuanzia 4 na 5 pale.
Umesema kitabu cha Mwanzo
18, 4 na 5.
10 na 8:4 na 5. Biblia Takatifu neno la Mungu inasema 4, na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu.
5.
Nami nitaleta chakula kidogo, mkaburudishe moyo, baadaye muendelee, iwapo mmemjia mtumwa wenu. Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema.
Kupeana hiyo nini kwa kifupi mwalimu, tunamwona Ibrahimu pale alikuwa ameketi nje.
Naam. Ako langoni.
Ako langoni na kulikuwa jua limechemuka kabisa, lakini ni ule ukarimu wake ulikuwa umemweka pale ili aweze kuwakaribisha wageni.
Naam.
Ilikuwa mazoea yake ya kukaribisha wageni.
Naam.
Kwa hivyo tunaona wale
Wageni watatu.
anaona wale wageni watatu na anawakimbilia, anaweza kuwakaribisha.
Naam.
Hapo ndio tunaona sasa Mwanzo anawapea maji, hiyo Mwanzo 18:4 anawapea maji waweze kunawa mikono na pia kuweza kutafuta kitu ya kuandalia mlo.
Kuandalia mlo. Naam, na ukisoma 18:2 inasema akainua macho yake akaona, na tazama watu watatu wamesimama mbele yake, naye alipoona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlango pa hema, akainama mpaka chini. Kwa hivyo tunaona akipiga mbio.
Naam.
Kwa hivyo mtu ambaye hana mazoea ya kuwakaribisha wageni, sidhani kama atapiga mbio, atajaribu kujitenga na wale wageni.
Utapiga mbio kuwakaribisha. Naam.
Lakini mtu mwenye mazoea ya kuwakaribisha wageni anapowaona anajihisi ni vizuri kuwakaribisha.
Naam, anawakimbilia. Naam, naam. Sababu hilo linatoka ndani yako, si eti wajilazimisha vile.
Naam. Na kumbuka vile vile tuliweza kusoma katika robo nyingine kwamba wengi wamewakaribisha malaika kwa kuwapokea wageni.
Kwa wageni. Naam.
Ibrahimu alifahamu utume wake ambao ulikuwa ni kushiriki na kila mtu elimu ya Bwana katika ulimwengu uliomezwa na upagani, ibada ya sanamu na ibada ya kuabudu miungu mingi. Kama tunavyoweza kuona katika tukio hili, njia yake ya haraka zaidi ya kutimiza utume wake ilikuwa ni kwa kuwakaribisha wageni hawa ambao walionekana kuwa wametokea tu katika upeo wa macho.
Naam.
Kumbuka wiki jana tuliweza kusema iwapo hautaweza kuenda katika zile sehemu za mbali kupeleka ujumbe, kuna jinsi ambao unaweza kuwahubiria wale ambao wako karibu.
Naam. Kuna watu karibuni wasiomjua Mungu. Kweli.
Na vile vile si lazima pia uende pale wewe mwenyewe.
Naam.
Kutokana na ukarimu wetu tunaweza patiana fedha zetu, mali zikaweza kufanya watu wakaweza kufikiwa na ujumbe wa Mungu.
Saka na sadaka, naam. Kweli. Tangu mwanzo mtu huyu alieleweka kwamba Mungu alikuwa amemuita kwa ajili ya utume na kwamba kwenda kwake katika nchi ya ahadi hakukuwa kwa ajili ya likizo bali kuwa baraka kwa wale waliomzunguka na kupitia uzao wake kwa ulimwengu.
Naam, kwa hivyo tunaona nyumba zetu zinafaa kuwa mbingu ndogo kwa wahitaji, kwa sababu tunamuona Ibrahimu akiwashughulikia wale wageni watatu.
Na ni vizuri mwalimu pia kuweza kujifunza kwamba Ibrahimu alipokuwa anaishi alikuwa anaishi wakati tu kama huu ambapo upagani umekithiri sana.
Naam.
Kwa hivyo kwa kupitia upendo na ukarimu wake na kuakisi vile tumeshasema tabia ya Mungu, anaweza bado kukua na zile ahadi Mungu alizompa.
Naam kabisa. Naam, siku ya Jumatatu, upendo wa Ibrahimu kwa kila mtu. Kwa hivyo tunaona Ibrahimu si mtu ambaye alikuwa akiwabagua watu, kwa sababu wale wageni watatu ambao wanakuja ni wageni ambao hakuwa na wafahamu.
Naam. Hawajui. Naam.
Lakini kutowafahamu hakukumfanya asije akawakaribisha.
Asiwakaribishe. Naam.
Kwa hivyo anawakaribisha licha ya kuwa ni watu ambao ni mara ya kwanza kuwaona.
Kweli.
Na ukisoma katika kitabu ni cha Mwanzo 18:16, sijui kama utasoma.
Inasema kisha watu hao wakaondoka huko wakaelekea nyuso zao Sodoma. Ibrahimu akaenda pamoja nao awashindikize.
Kwa hivyo tunaona licha ya kuwa amewakaribisha, wakati ambapo wanasema wanataka kuondoka, anawasindikiza, anawaambia basi wacha basi niwasindikize.
Anawasindikisha. Naam.
Nakumbuka kuna mgeni mmoja ambaye alibaki na yeye, wawili wakaelekea Sodoma, mmoja akabaki.
Naam. 20 nasema Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana, basi nitashuka sasa nione kama wanayotenda ni kiasi cha kilio kilichomjia, na kama sivyo nitajua.
21 na 2.
Basi wale watu wakatoka huko wakaelekea Sodoma, lakini Ibrahimu alikuwa akali akisimama mbele za Bwana. Ibrahimu akakaribia akasema, je, utaharibu mwenye haki pamoja na mwovu? Huenda wakawapo wenye haki 50 katika mji, utaharibu wala hautaacha mji kwa ajili ya hao 50 wenye haki waliomo?
Naam, ukizingatia 20 inasema Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana. Ukizingatia kuwa dhambi za Sodoma na Gomora zilikuwa zimeongezeka sana ama zilikuwa zimezidi, na Ibrahimu alikuwa mtu mcha Mungu, inakuwaje kuwaje basi anajaribu kumsihi Mungu asije akawaharibu wale ambao walikuwa wamekosa?
Zidi. Naam. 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 Mwalimu, tunaona Ibrahimu anauliza Mungu, na nikipata hata 50, si unaweza samea mji kupitia hao?
Naam.
Kwa hivyo tunaona Ibrahimu anajaribu kumshawishi Mungu kama angeweza samea hao watu, sababu Ibrahimu alikuwa na ukarimu wake, alikuwa anawapenda hawa jamaa.
Na ni mtu mwenye upendo. Kwa hivyo na upendo huu anaudhihirisha kwa kujaribu kumsihi Mungu asije akawaharibu wale ambao walikuwa ni wadhambi.
Naam. Naam. Asiwaangamize. Naam.
Licha ya kuwa yeye alikuwa ametafuta hifadhi lake kwa Mungu, anajaribu kuwatetea wale wadhambi.
Naam. Kweli. Wengine.
Na sijui kama utasoma kitabu ni cha Warumi 8:34, kisha baadaye tusome Waebrania 7:25. Warumi 8:34.
Warumi 8 inasema hivi. 8:34 inasema hivi. Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea.
Kwa hivyo tunaona Yesu kama muombezi.
Mwombezi. Naam.
Kwa hivyo kwa sifa hii tunamuona pia Ibrahimu akiwa muombezi, kwa sababu anajaribu kumsihi Mungu asije akawaangamiza wale watu.
Mwombezi pia. Asiangamize wale watu. Naam.
Ukisoma katika kitabu ni cha Waebrania 7:25, neno la Mungu linasema, naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee.
Naam.
Kwa hivyo na sisi tunafaa kuwa na sifa ya kuwaombea wengine.
Naam. Naam.
Si lazima tuweze kuombea wale ambao tunawafahamu ama marafiki zetu. Biblia inasema tuweze kuombea wengine ama kuombea kila mtu.
Kila mtu. Naam.
Na ukisoma katika kitabu ni cha Yakobo 5 natumaini 16 na 17. Yakobo,
Yakobo 5:16.
naam, 16, 15, 16 na 17.
15 inasema, na kule kuomba kwa imani kutamuokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. 16 inasema, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii.
Kwa hivyo kuomba kwa mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Kwa hivyo wenye haki tunafaa kuwa tukiomba.
Naam. Na inasema mwalimu, tuombeane. Naam.
Ukisoma katika kitabu ni cha Samueli wa kwanza 12:23, Biblia takatifu inasema, walakini mimi hasha nisimtende Bwana dhambi kwa kuacha kuombea ninyi, lakini nitawaelimisha katika njia iliyo njema na kunyoka. Kwa hivyo tunapaswa kuombea watu na kuweza kuelekeza katika njia iliyo safi na iliyo nyoka, si kuombea tu.
Naam. Naam. Kweli. Naam.
Tunapoombea pia inapaswa tuweze kuwa tunawaelekeza.
Katika njia, na hiyo njia tunajua ni Yesu Kristo.
Ibrahimu alionyesha unyenyekevu na ustahimilivu katika maombi yake. Mara tu Mungu alipokubali ombi la kwanza la kuokoa mji huo, ikiwa watu 50 wenye haki wangekuwa wakiishi humo, aliendelea na maombolezi zaidi.
Utume wetu hauwezi kufanikiwa bila maombi. Sala, samahani. Utume wetu hauwezi kufanikiwa bila maombi, sala za kuwaombea wengine. Baada ya kukutana na mtu, baada ya kutoa hubiri au kujifunza Biblia.
Ni lazima tuwaombee watu ambao tumekutana nao. Mungu anasikiliza maombi haya kwa kuguza mioyo ya watu tuliokutana nao. Si maneno au uumbaji wetu utakaowaongoa marafiki au watu tunaowafahamu. Ni Roho Mtakatifu. Hii ndio sababu katika utume wowote tunaojihusisha nao ni lazima tumwombee kila mtu binafsi.
Naam, kumbuka katika robo iliyopita tuliweza kusema katika mkoba wa Mkristo maombi
Ni ndio kitu cha kwanza pale.
lazima iweze kuwa pale.
Lazima ikuwe pale.
Mwanzo 19:1.
Mwanzo 19:1 kwanza moja inasema hivi. 19:1. Basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma. Lutu akawaona akaondoka, akaenda kuwalaki, akainama kifudifudi.
Kwa hivyo tunaona tabia ambayo iliweza kudhihirishwa na tabia ambayo iliweza kudhihirishwa na Ibrahimu pale katika 18 anaidhihirisha vile vile Lutu, kwa sababu anawalaki na anainama kifudifudi na yuko mlangoni pia na yeye.
Lutu. Naam. Lutu pale. Naam. Naam. Pia alitoka akawalaki pale.
Na alipoona wageni basi anajihisi ni vizuri kuweza kuwalaki wageni.
Kuwalaki, naam.
Naam, sijui kama utasoma 2.
Akasema, bwana zangu karibuni, nawasihi muingie nyumbani mwa mtumwa wenu, mkalale, mkanawe miguu yenu hata asubuhi, muondokee hata mapema, mkaende zenu. Wakasema, sivyo, lakini tutakaa uwanja usiku kucha. Akawasihi sana, nao wakaja wakaingia nyumbani mwake, akawafanyia karamu, akawapikia mikate isiyochachwa, nao wakala. Mwalimu, pia hapa tunakutana na huyu bwana, tunaona pia ako na ule moyo wa huruma, like hataki hao mabwana waweze kutembea kukiwa usiku.
Anajaribu kuwafanya wajisikie nyumbani.
Naam, anawaambia karibuni mkae mpaka kesho, mtatembea mkiwa mnaona penye mnaweza kuendea ama kukiwa mchana.
Naam. Naam.
Hata kabla hawajalala, watu wa mji wenyeji wa Sodoma wakaizunguka nyumba, vijana kwa wazee, watu wote waliotoka pande zote. Wakamwita Lutu wakamwambia, na wapi wale watu waliokuja kwa usiku huu? Watoe kwetu tupate kuwajua.
Naam, kwa hivyo tunaona baadhi ya tofauti ambazo zinawabainisha Lutu na wenyeji wa Sodoma.
Naam.
Kwa sababu ukiangalia Lutu katika pale anawakaribisha wageni na kuweza kuwafanya waweze kujihisi nyumbani, lakini wale wenyeji wa Sodoma wanataka wale wageni waweze kuwafanyia kitendo ambacho si kizuri.
Naam. Naam. Wanawakujia. Naam. Naam.
Kwa hivyo tunaona kuwa dhambi ilikuwa imezidi sana, na ukisoma inasema dhambi za Sodoma na Gomora zilikuwa zimemfikia Mungu, na hivyo basi ilimlazimu kutuma wale watu wawili pale ili kutoa onyo kwamba ule mji ungeangamia.
Mungu. Naam. Naam.
Na kumbuka ukisoma katika kitabu ni cha Amosi 3:7 inasema Mungu hafanyi jambo lolote bila kuwafunulia watu wake.
Kuwajulisha watu wake.
Kwa hivyo Mungu aliweza kumjulisha Ibrahimu kwanza kwamba alikuwa angamize Sodoma, kisha baadaye Mungu anakuja kwa Lutu pale.
Naam. Naam. Anamjulisha Lutu pia.
Lutu aliweza kujua kwa sababu ya kuwakaribisha wageni, kwa sababu wale wageni wakija hawakuwa wanaenda kwa Lutu, walikuwa wanaenda kuangamiza mji.
Hakuwa. Naam. Naam.
Lakini kwa sababu ya ukarimu wa Lutu ameweza kuwakaribisha nyumbani.
Wakakaribia. Naam.
Nakumbuka pale ambapo Lutu wanajaribu kuhojiana hojiana, anawaambia inakuwa kuwa vipi, inafika ni kipindi cha lala salama, bado Lutu wako anajaribu kusema
Naam. Na Lutu hakuwa anajua ni kina nani wale mwalimu. Hakuwa anajua ni malaika wa Mungu amekaribisha.
na anajaribu kujibizana na wao, wakamwambia basi itabidi utoke kwa sababu tunataka kuangamiza mji huu.
Naam. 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 Naam.
Katika ile hali ya kuzubaazubaa, wakati waliona kuwa wanataka mji ule utaangamia, waliweza kumvuta ya lazima.
Naam.
Sijui kama utasoma 16.
Akakawia kawia, nao wale watu wakamshika mkono na mkono wa mkewe na mkono wa binti zake wawili, kwa jinsi Bwana Alivyomhurumia, wakamtoa wakamweka nje ya mji.
Naam, tunaona ni huruma za Mungu ambazo zinamfanya aweze kuokolewa.
Naam.
Kwa hivyo yeye pamoja na mke wake na binti zake wawili.
Naam.
Kwa hivyo waliookolewa ni wanne, lakini walionusurika ni watatu, kwa sababu mke wa Lutu aliweza kuangalia nyuma na kuwa chumvi.
Watatu, yule bibi. Naam.
Idadi ndogo ya wakazi wa Sodoma ambao waliokolewa ina maana kwa ajili ya utume wetu wenyewe. Si kila mtu ataokolewa. Tungependa kila mtu amkubali Yesu na mpango wake wa wokovu, lakini kila mtu ana uhuru wa kuchagua. Kazi yetu ni kuwaalika watu wengi iwezekanavyo kufanya uchaguzi kwa ajili ya Yesu. Tunapo tekeleza utume wetu, Mungu anatusaidia kupitia Roho Mtakatifu, lakini hataenda kinyume na mapenzi ya mtu yeyote. Uhuru wa kuchagua unamaanisha kwamba mwishoni, haidhuru tunafanya nini, haidhuru tunaomba kiasi gani, wokovu unakuja kwa kadri ya uchaguzi wa kila mtu.
Naam.
Sijui kama una jambo la kuongezea.
Tuende Alhamisi.
Alhamisi ni kujisalimisha kwa mapenzi ya Mungu. Je, ni vipi tunaweza kujisalimisha kwa mapenzi ya Mungu?
Katika kitabu cha Mwanzo 12 pale tunakutana na Mungu akimtuma, akimwambia Ibrahimu aweze kutoka pale alipokuwa anaishi ama mahali pake naenda mahali angemuonyesha.
Naam.
Kuna msururu wa mambo ambayo yanaweza endelea pale wakijibizana pale, lakini mwisho tunaona Ibrahimu anakubali na kujitolea mzima mzima kufanya kwa mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo kwa kule kujitolea kwa Ibrahimu kwa kufanya mapenzi ya Mungu, ndio maana naye Mungu kwa kile tendo alilokuwa anafanya alikuwa anamjulisha kwanza. Na ndio maana tunaona hata akimwahidi mambo mingi ili waweze kukua na ule ili waweze kukua na ahadi.
Kwa hivyo tunaweza kuona kwamba kuna vigezo muhimu ambavyo vinatufanya tuweze kuwa watu ambao tumejisalimisha kwa Mungu. Jambo la kwanza, lazima tuweze kukubali wito, na tunapokubali wito tunaenenda sawasawa na wito ambao tumeitiwa.
Naam. Naam.
Kwa hivyo lazima tuweze kumtambua Kristo kwamba yeye ndio mwanzilishi wa utume wetu,
Na ndiye mkamilishi
na vile ambavyo tunalitambua hili basi tunaenenda sawasawa na matakwa ambayo ametuwekea.
na mapenzi yake. Naam.
Tunaenenda sawasawa na mapenzi yake. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye anamkubali Yesu anapaswa kuenenda sawasawa na mapenzi yake.
Naam. Na mapenzi ya Mungu.
Tumefikia tamati mwa uchambuzi wa lesoni. Tutatamatisha kwa ombi kutoka kwa Mwalimu Antoni.
Tuweze kuomba. Tunakushukuru Mungu kwa wema na fadhili zako. Asante kwa yote ambayo tumeweza kujifunza. Bwana, weze kutupia Roho wako Mtakatifu aweze kuzidi kutuongoza katika dunia hii ambayo imejawa na mambo mengi, kama vile alivyokuwa anamuongoza mtumishi wako Ibrahimu. Mwalimu, tunaomba kama kuna kitu sisi tumesema ambacho kiendani na mapenzi yako, tusamehe na uturehemu Bwana. Enda ukae pamoja nasi hadi mwisho wa dahari, na ni katika jina la Yesu naomba hata na kuamini.
Amina.